Mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho unachokitazama kupitia mitandao ya kijamii. Nafikiri unafuatilia zaidi masomo ambayo yanayorushwa katika kipindi hiki, na awamu iliyopita kama nilivyokuwa nimekuahidi ya kwamba nitawakaribisha watumishi mbalimbali waweze kufika niweze kuhojiana nao kuhusiana neno la Mungu. Wewe unayenifuatilia leo, nimetembelewa na watumishi hawa ambao wanapenda wakushirikishe jambo kuhusiana na neno la Mungu. Nadhani unaona upande wangu wa kulia yuko mtumishi mwanaume na upande wangu wa kushoto yupo mtumishi mwanamke. Nianze na upande wangu wa kushoto aweze kusema mawili matatu, mtambue yeye ni nani na nataka akwambie nini kijana kushirikishe. Hivyo dada, habari? Bwana Yesu apewe sifa.
Nzuri Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Nimefurahi sana kunitembelea kuweza kumwambia kijana au mtu anayetufuatilia kupitia kipindi hiki. Naomba ujitambulishe ni nani, alafu unataka uzungumze nini na kijana anayekuangalia. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wetu. Asante kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Margaret Geazi, natokea katika kanisa la EAGT Mpanda Katavi. Mungu awabariki. Karibu tusikilize, karibu tujifunze neno la Mungu.
Ndugu mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa kama alivyokwisha kujitambulisha. Nipo hapa Katavi kwenye kongamano la vijana, na kwa sababu mahusiano yanayoendelea ni mazuri juu ya kanisa la New Harvest, basi na yeye akaona ni vyema kuweza kuzungumza kile alichokuwepo nacho moyoni mwake. Na upande wa kulia nipo pia na mtumishi mwingine. Hebu tumsikilize na yeye anaitwa nani, yukoje, maana nimeona wawili hapa nikataka nijue wakoje, lakini wewe mtazamaji nafikiri ulikuwa unafuatilia, tuko pamoja. Hebu tumsikilize. Karibu kaka.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima, endeleje mtumishi wa Mungu?
Salama kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kizuri. Kwanza kwa majina naitwa Geazi Idi Shabani, ni muumini wa kanisa la AGT Kazima Mpanda Katavi. Kwa kweli kipindi hiki nimekifurahia, ni kipindi kizuri, kinafundisha mambo ya Mungu kwa maelezo marefu zaidi. Mimi hapa naona kama sina mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Amina, asante. Ndugu mtazamaji, hebu naomba kabla hatujaendelea hapo niweze kujua kwamba naona wamekuja wawili. Je, ni mke na mume au wamekuja watumishi kila mmoja na vyake? Hebu naomba, kuna binti hapa nimeona, asije mtu anayetuangalia akasema Mchungaji Barnaba nimeona maono hapo. Hebu zungumzia hilo.
Pia Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli msimuone kwamba kama bado binti wakati mimi mke wa mtu kabisa, ambaye unamuona pale mtumishi wa Mungu Margaret Geazi, mimi ndo mume wake.
Amina.
Kwa hiyo msije mkapata maono kupitia binti.
Amina. Ndugu mtazamaji, naona ulikuwa una shauku sana kujua kwamba mbona kuna binti ambaye ni mzuri, ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni mke wa mtu ambaye unayemuona hapa ni baba. Lakini leo baba ametoa kibali ya kwamba hana maneno ya kuzungumza zaidi sana, amemwachia mke wake. Tuje kwa mama hapa. Je, una kitu gani cha kuzungumza? Kwanza tumeshatambulishwa na baba kwamba ni mke wa mtu. Una kitu gani cha kuweza kumwambia yule kijana au unataka umwambie juu ya nini? Karibu.
Haleluya, haleluya. Kama alivyokwisha kusema baba, mimi ni mke wa mume mmoja. Haleluya.
Amen.
Wapo wanawake ambao wana wanaume wengi, lakini acha niseme kweli katika Kristo, mimi ni mke wa mume mmoja na watoto watatu. Bwana ametubariki. Mungu awabariki. Tuendelee kutazama kipindi, mubarikiwe sana. Vijana mnaonitazama na mnaonisikiliza, ujana bila Yesu ni bure. Kama wewe ni kijana ama ni binti, sikiliza nikwambie kitu.
Unatakiwa ukae kwenye mstari, unatakiwa umtumikie Mungu. Mabinti wengi ama vijana wengi wamesahau kumtumikia Mungu, hawafati kusudi la Mungu, wanasali tu kwa mazoea. Ndio maana ndoa nyingi zinakutana na changamoto, wako watumishi wa Mungu, wachungaji wanapokea changamoto nyingi sana kwenye ndoa, ni kwa sababu tu hao wanandoa walienenda kwa akili zao. Ila nakushauri kijana unayenisikiliza, hii ni ndoa, tuna miaka 7 kwenye ndoa yetu na Mungu anaendelea kutupigania na kututetea.
Hongera sana.
Hatujawahi kujuta, hatujawahi kujisikia vibaya, tunamtumikia Bwana na Bwana ametubariki. Kwa hiyo ukikaa kwenye makusudi ya Mungu utamuona Mungu kupitia ujana wako, utapata mke ama mume sahihi.
Amen. Amen.
Bwana akubariki.
Amen. Mtazamaji, nafikiri mama umemwona ni kijana ambaye yuko machachari kabisa kuhusiana na kama ulivyosikia alivyokuwa anaongea. Sasa mtumishi wa Mungu Margaret, unaweza ukaelezea kwa ufupi tu ni kwa jinsi gani uliweza kutimiza malengo yako? Maana naona ni mama ambaye mwenye msimamo, ni mama ambaye mwenye ufahamu, ni mama ambaye uliyejitoa kabisa katika kumtumikia Mungu.
Haleluya.
Amen.
Labda nitangulie kusema sio mimi ila ni Bwana. Sio mimi ninaoishi ila ni Kristo ndani yangu. Mambo mengi au mipango mingi ya wanadamu huwa haitimii ni kwa sababu moja, hawajakubali kutembea na Mungu. Kama mtu yoyote ambaye Mungu amekuumba, aidha umeokoka au haujaokoka, sikiliza nikwambie kitu, usipokubali kutembea na Mungu ndani ya maisha yako, huwezi fikia ndoto ama malengo. Haya yote Mungu anatufanikisha ni kwa sababu tumekubali kuambatana na yeye. Ili uwe unafanya vizuri, lazima uwe rafiki wa Mungu. Tunaona hata kwa Ibrahim baba wa imani, Biblia inamtambulisha kwamba yeye alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo ni wewe kujenga uhusiano ama mahusiano mazuri na Mungu. Ukiweka mahusiano mazuri na Mungu utafika mbali.
Nije kwako baba, naona umepata mke ambaye yuko kweli kindakindaki kama wanavyosema Waswahili ndani ya Yesu.
Amen. Amina.
Unaweza ukanipa historia kidogo kidogo sana ili mtazamaji ajue kwamba umempataje, yani ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana kwa ufupi sana.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi Mungu namshukuru kwa kumpata huyu mama. Sikumpata kwa, yani niseme kwamba kwa njia ya shortcut, bali nilimpata kupitia mpango wa Mungu. Wakati pale wa kuonana nilifuata taratibu zote za kitumishi, sio kwa njia za shortcut. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, nilifuata maelekezo yote kwa maana ya kumpata huyu mama, na sikutumia akili zangu, bali nilimwomba Mungu kwa ajili ya kumpata huyu mama.
Naomba nikupe mkono wa hongera.
Amina, asante sana.
Mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, hebu sikiliza maneno ya mtumishi wa Mungu Margaret pamoja na mume wake Gehazi. Wote wanakueleza ya kuwa ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na msimamo, alafu lazima umwangalie Yesu. Katika yote maelezo ambayo uliweza kusikiliza ya kwamba wote wanamtumikia Mungu, wote wapo katika kusudi moja la kuweza kumtumikia Mungu. Naomba tumalizie hapa mama, naona muda wangu kidogo umekwenda. Naomba tumalizie hapa. Unamwasa nini kijana ambaye anayekuangalia kupitia kipindi hiki?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Vijana wengi wamejikuta wakiwa katika changamoto mbalimbali pasipo wao kutegemea. Changamoto nyingi za ujana zimewakuta. Sasa hivi tunaona makanisani vijana wanafunga ndoa wakiwa wameshazini. Binti anafunga ndoa akiwa ameshazini na mchumba, pengine anakuwa ni mjamzito, wanaendelea na wanapo madhabahuni. Labda ni kuasa wewe kijana uliokoka. Ukiokoka, okoka mzima mzima. Ukiokoka, ingia kwa Yesu kikamilifu. Acha njia mbili, acha kutangatanga, acha kumchanganya Mungu. Mungu Kitu asichokipenda ni michanganyo. Ndio maana vijana wengi leo kwenye ndoa zao wamelia, ni kwa sababu wakiwa anaanza mahusiano alianza vibaya, hakuanza na Mungu, alitenda au alifanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ndoa inapokuja kuanza sasa maisha ya ndoa baadaye, inaingia kwenye vita vya adui kwa sababu walimtanguliza Ibilisi.
Okay.
Lakini ili ufike mahali ambapo unapotarajia, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kwenye jambo lolote, ni kwenye uchumi, ni kwenye nini, lazima uanze na Mungu. Kuto kuanza na Mungu kumelifanya kanisa ama watu wengi kulia. Pengine wewe ni kijana lakini bado roho ya dhambi inatenda kazi ndani yako na ni roho mbaya.
Okay.
Sikiliza nikwambie kijana. Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kipindi hichi. Acha tuase vijana, maana neno linatuambia, Paulo mtume anamwambia Timotheo, onya, kemea, karipia.
Karibu.
Yaani kijana kama kijana, bila kuyaishi mapenzi ya Mungu unapotea na utaingia uangamivu. Unaweza ukafanya tu ukamkosea Mungu kwa sekunde ama nusu saa, lakini kile kitu, ile dhambi itakugharimu kwenye maisha yako milele. Fanya vitu vya uaminifu. Acheni, vijana wengi mmejichanganya kupitia simu. Unakuta mnaanzisha mahusiano ambao viongozi wenu wa dini hawajui.
Kweli.
Siku hizi mahusiano ni kiolela tu.
Kweli.
Mnakutana kanisani, mnaimba kwaya, mnatoka hapo watu wawili, mnaanzisha mahusiano, viongozi hawaelewi. Mwisho wa siku katika yale mahusiano yamezaa dhambi. Na baada ya mahusiano hayo kuzaa dhambi, vijana hawa wanakuja tena nyumbani mwa Mungu. Wanapokuja nyumbani mwa Mungu, wanathibitisha kwamba ule uchumba ni halali. Watumishi wa Mungu sisi hatujui, tutakula, tutakunywa, tutasherehekea ndoa. Ndio maana siku hizi unashangaa mtu ndani ya miezi 6 amejifungua mtoto wa miezi 9, tunabaki tunashangaa watumishi wa Mungu. Ni nini? Ni dhambi. Dhambi ikiwa ndani ya kijana, Biblia inasema dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Mauti, ndio.
Kuna mauti katika ndoa. Ndoa nyingi zimeingiwa na mauti kwa sababu zilianza katika mfumo wa dhambi.
Okay.
Ndio maana leo kuachana tu ni kawaida. Tunaona watu wanaachana na wameokoka. Oh, huyu alikuwa sio mume wangu. Unajiuliza, alikuwa sio mume wako, kwa nini mlifunga ndoa?
Ndio.
Kumbe ni namna misingi ilivyojengwa mibovu juu ya mahusiano yao. Kwa hiyo nakushauri kijana, mahusiano yako yaanze na Mungu. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atakuwa na mahusiano na wewe. Atakwambia huyu ni mke sahihi ama sio sahihi, huyu ni mume sahihi ama sio sahihi.
Sawa.
Lakini utapotea endapo wewe mahusiano yako na Mungu ni mabaya. Kijana unayenitazama sahihi,
Siku ya leo kijana, nimepata mtumishi mama ambaye ni kijana huyu, lakini ni kijana ambaye mwenye familia machachari sana ndani ya Yesu. Mtumishi, umezungumza juu ya Timotheo ukasema kwamba alimwambia aonye, akemee na kukaripia.
kemea na kukaripia.
Je, unazungumza vipi juu ya wachungaji ambao hawawaonyi, yani wao mafundisho au nini? Kama unavyoangalia saizi dunia ni juu ya baraka baraka, yani yeye hajali kabisa, mtu anafanya dhambi hajali nini, lakini Timotheo hapa anaambiwa aonye, akemee. Unamzungumzia vipi huyo?
Ya, labda watumishi wa Mungu ni baba zetu tunawapenda. Labda nitumie fursa hii sasa hapa nisihubiri, niwaombe watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, hebu tukemee dhambi, hebu tuikatae dhambi. Usiogope kuonya, usiogope kumkaribia mshirika eti kwa sababu mshirika huyo ana fedha ama nikimwambia atajisikia vibaya atahama. Sikiliza nikwambie, Mungu ana watu wengi, Mungu ana mataifa mengi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kuna wakati Eliya nabii alijiona yuko peke yake, anamwambia Mungu, anahojiana na Mungu, anamwambia Mungu, nimebaki mimi tu, nimebaki mimi tu nabii wa Bwana.
Ndio.
Bwana anamjibu kwamba nimejisazia 700 ambao hawampigii Baali magoti.
Ndio.
Sikiliza nikwambie watumishi wa Mungu, Wachungaji, maaskofu, wainjilisti, akikwambia huyo kondoo mimi naondoka, mwambie ondoka. Bwana ana watu wengi, kama ilivyoonekana wakati wa Elia, akasema nimejisazia. Bwana anamwambia Elia, nimejisazia manabii 700 ambao hawampigii Baali magoti, ambao wale walikuwa ni manabii wenzie na Elia. Sikiliza, wapo watumishi Mungu atakuinulia mchungaji kwa ajili yako, wapo waumini Mungu atawainua kwa ajili yako, endapo utasimama kuikemea dhambi.
Amen. Amen.
Na dhambi kwa sababu haikemewi kwa usahihi, ndio maana wachungaji wamewakumbatia washirika kwa kuogopa vyeo, kwa kuogopa nyadhifa, kwa kuogopa sura, kwa kuogopa kwamba mama fulani akisikia tunamuonya ama tunamkemea atalihama kanisa.
Okay.
Na acha nikuseme kweli, waacha wahame. Bwana anao watu, Mungu anao watu. Tanzania kuna watu, kila mahali kuna watu ambao wanamwabudu Mungu. Wapo watu watajaza hema ya Mungu kwa sababu Mungu amekusudia dunia kuiokoa.
Amen, amen, amen. Mtazamaji, leo nimefurahi kwa sababu hawa watu niliokutana nao wako vizuri, hususan kwa huyu mama. Hebu naomba nimuulize swali la kichokozi kidogo. Nadhani mtazamaji anatamani sana ajue ni swali gani hilo mchungaji anataka au amuulize mtumishi wa Mungu pale, swali la kichokozi. Ni hivi, vijana wengi hususan mabinti wanasema kwamba wanaingia katika vishawishi, lakini hapa maelezo ya mtumishi hapa alisema kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu zinakuwa sio za kitakatifu. Je, yeye aliwezaje kuvumilia mpaka akakutana na baba hapa? Wewe kijana unayenifuatilia, uwe ni binti au ni kijana wa kiume, hebu msikilize. Karibu.
Asante mtumishi wa Mungu. Labda niseme na vijana, nisizungumze na vijana ambao wamejikuta wanasema kwamba mchungaji, mimi nimejikuta tu nimefanya dhambi au nimepitiwa.
Nimepitiwa.
No, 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 sikiliza, vijana watakatifu wapo. Biblia inatuambia kwa habari ya Yusufu. Yusufu ilifika stage alishikwa, alilazimishwa kutenda dhambi, lakini akaikimbia. Umekaa mahali ulipo umemkosea Mungu ni kwa sababu hujaikimbia hiyo dhambi.
Amen. Amen.
Wakati, sikiliza mtumishi wa Mungu, binti ama kijana wa kiume, unaiona kabisa dhambi ina tabia kutengeneza mazingira.
Ndio.
Dhambi inatengeneza mazingira.
Ndio.
Dhambi zote. Lakini dhambi hii ya uzinzi, sikiliza nikwambie, umetaka mwenyewe. Unaenda eti mpaka guest. Unavua kama na kofia yangu namna hii unatupa.
Ndio.
Unavua na shati, afu unasema umepitiwa. Umepitiwa wapi? Sikiliza nikwambie kijana, hujamjua Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu, ndipo mema atakapokujia, hutatenda dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hakuna kupitiwa. Ujue wewe toka umeupokea Yesu, hukukubali aishi moyoni. Unajua kuna watu wamempokea tu kwa sababu waliongozwa sala ya toba, lakini moyoni haishi.
Okay. Aishi.
Haishi. Kubali kuishi na Kristo ndani ya moyo. Moyo wako muhifadhi Yesu. Ukihifadhi habari za mapenzi, lazima mapenzi ya kuangushe. Ukihifadhi wizi, lazima wizi ukuangushe. Ukihifadhi roho mbaya, lazima roho mbaya ikuangushe. Lazima utende tu dhambi. Ndio maana watu wanapotea, ama mabinti na vijana wanapotea wakitusingizia kwamba watumishi wa Mungu, yani nilijikuta tu nimeanguka, nilijikuta nimepitiwa, yani alinikaba, alinitight. Alikutight ulienda kufanya nini? Alikutight ulifata nini chumbani kwa kijana wa kiume? Ulifata nini chumbani kwa binti? Amekutight ulienda, kwa nini ulienda kwenye kichochoro? Nilishasema mwanzo kwamba mahusiano hayaanzishwi kwenye mifumo mizuri. Mnatokea huko mnatongozana njiani, wanasema Waswahili kutongozana. Acha nilitumie hili neno mnatongozana, lakini sikiliza nikwambie, tulio kwa Yesu hatutongozani.
Ndio.
Sisi Bwana husema, sisi Bwana huzungumza na sisi kwamba wakati umefika unaolewa na yule ni mume wako, nitakupa.
Amen. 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 Amen.
Unatongozana njiani, lazima uanguke kwenye uzinzi. Kwa hiyo usiseme umepitiwa. Eti yani nilienda na rafiki zangu nikajikuta niko baa, nikapitiwa, nikajikuta nimeungana nao na yeye nimekunywa bia. Sikiliza, roho ya dhambi iko ndani yako. Roho ya dhambi inafanya kazi ndani yako.
Amen.
Huwezi ukachangamana na watu wasiomjua Mungu.
Amen.
Sisi tuliokoka, rafiki zetu ni watu ambao wanatembea na nguvu ya Mungu.
Amen.
Nguvu ya Mungu ina asili ya kuambukizana. Ndio hivyo sasa, kwa sababu ulienda na ukaunga mahusiano na watu wasiomjua Mungu, wakakupeleka baani, ukafika baa ukanywa pombe, alafu unakuja kumsumbua mchungaji. Nikwambie, dhambi inawezekana kuishinda kijana.
Amen.
Kijana, inawezekana kushinda dhambi. Amka, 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 toka kwenye mahusiano feki, toka kwenye tabia feki. Tabia ya Kristo husikiliza sauti ya Mungu. Bwana anasema, Yesu mwenyewe, kwamba yeye aliyenipeleka hakuniacha peke yangu, kwa sababu siku zote nafanya yampendezayo.
Amen.
Yaani Yesu Kristo mwenyewe alifanya yanayompendeza Mungu. Je, wewe kijana ni nani?
Amen.
Ukianguka kwenye dhambi, ina maana hukufanya yanayompendeza Mungu.
Amen. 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 Ndugu mtazamaji, ikiwa ni kijana, ikiwa ni binti, ikiwa ni nani, hebu msikilize. Huyu ni binti kama wewe ulivyokuwa binti, na huyu ni kijana kama wewe ulivyokuwa kijana, na huyu ni mwanadamu kama wewe ulivyokuwa mwanadamu, lakini anajaribu kuonyesha ya kwamba kila mmoja lazima asimame katika msimamo wake. Ukiwa umesimama ndani ya Kristo Yesu, huwezi kutetereka. Swali la mwisho niweze kuwaruhusu.
Amina.
Wengi wanapokuwa wachumba, aidha ni binti na kijana, unamkuta mpaka kijana ana uhuru wa kutembea na yule binti japo hawajafunga ndoa. Unamkuta binti anapewa mpaka na funguo ya chumba cha kijana kabla hawajafunga ndoa. Hapo unazungumziaje? Au unaweza ukakuta wanatembea kabisa kwa kushikana mikono eti wakijiita wachumba. Hapo unazungumziaje?
Labda niseme kweli, huo uchumba ni feki, na tumesema wachungaji wawaonye. Unajua, unapoingia kwenye mahusiano ama kama unapotaka kuingia kwenye habari ya ndoa, shetani naye hutenda kazi. Hutenda kazi kupitia tabia yako ya asili. Sasa vijana wengi wanachukulia uchumba takatifu. Acha niseme chumba ni chumba, ziko nyingi, ila kuna uchumba takatifu, uchumba mtakatifu. Uchumba mtakatifu hauruhusiwi kumsogelea mchumba wako, hauruhusiwi kuonana naye sehemu yoyote pasipo ridhaa ya viongozi wa dini. Wachumba ni wengi siku hizi duniani. Kuta kijana miaka 20 ana mchumba wa miaka 60. Mwana mama. Kwa hiyo uchumba mtakatifu munawekwa na watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotaka kumpelekea binti gauni, pitia kwa wachungaji ambao walilianzisha lile swala. Kwamba baba, nimeona nimletee zawadi mtarajiwa wangu. Uchumba sio ndoa.
Nadhani kijana umemsikia kijana mwenzako. Hebu naomba nikupe neno la mwisho kaka hapa. Unamwasa nini kijana ili tuende tumalizie?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitoe ushauri kwa vijana wenzangu kuhusu mambo ya kupitia uchumba. Uchumba kama uchumba, uchumba sio ndoa. Inatakiwa binti ukimchumbia, inatakiwa mahusiano ya karibu yasiwepo. Kuna muda wa kupata, kama unataka umpelekee zawadi mchumba wako, kuna wazee wa kanisa, unatakiwa uone viongozi.
Ndio.
Lakini kumpa binti mchumba zawadi ya sirisiri kwa Mungu ni dhambi. Unatakiwa ni kupitia kwa viongozi, nitafuata taratibu, vile vinakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi hapa sina mambo mengi zaidi ya kusema na kuhusu mambo ya vijana na mabinti. Uchumba sio ndoa, bali uchumba ni kuweka matazamio ya mbele ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kukaa tu makini na kuhusu mambo ya uchumba. Uchumba sio ndoa, bali ni kukaa mbali mpaka wakati utakaofika wa kufunga ndoa sasa na kuruhusiwa na kuwa pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, siku ya leo nilikuwa na watumishi hawa ni Mr. and Mrs. Geazi ambao wanamtumikia Mungu kwa pamoja. Wao wapo mkoani Katavi, wilaya ya Mpanda, si ndio?
Amina.
Amina.
Wakitumika kwa pamoja. Umewasikia jinsi walivyoeleza namna ya kuweza kumtumikia Mungu na kwa nini vijana wanaanguka katika dhambi ya uzinzi, ni kwa nini, mambo mbalimbali umeweza kuwasikia. Nikuase wewe kijana unayefuatilia kipindi hiki, Hebu kama kweli umeamua kuingia ndani ya Yesu, kumtumikia Yesu, acha wokovu wa kuigiza, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo kama unawadanganya watumishi wa Mungu ya kwamba unaimba, unamtumikia Mungu, huku ukiwa huko vichochoroni unafanya ya kwako, jua ya kwamba kuna malipo baadaye. Hivyo basi ni kuambie wewe mtazamaji, usiache kufuatilia kipindi kinachoendeshwa na Barnaba Frank Kifua, ni mchungaji wa kanisa la New Harvest kwa Askofu Dr. Laban Ndimubenya. Labda nimpe upendeleo mama hapa. Upo hapa Katavi na kanisa tulikuwa na kongamano hapo la askofu wetu mkuu Ndimubenya. Unaweza ukatoa kwa ufupi tu, unaona mna mahusiano mazuri baina ya kanisa hilo na lile. Kwa ufupi sana, unamfahamu vipi Askofu Ndimubenya?
Mungu awabariki kwa kongamano.
Amina.
Mungu ametuweka wote tumtumikie Mungu.
Ndiyo.
Na kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapewa maono hayo na Mungu.
Amen.
Na kazi inaendelea vizuri. Mungu awabariki na Mungu awazidishie.
Amen.
Waendelee kumtumikia Mungu na tuendelee kuwaombea pia.
Amen.
Amina.
Amina.
Amina, amina. Bwana ambariki.
Amina. Basi mimi sina la ziada, ni kuombe wewe mtazamaji, hebu usikose kipindi kijacho. Naamini Mungu akinipa kibali na nafasi tena, nitamkaribisha tena mtumishi mwingine. Sikwambii ni mtumishi gani, lakini utamuona siku hiyo. Mungu akubariki. Asante.
Ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu. Ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu. Tukuabudu Bwana, ni nani kama wewe? Tukuabudu Bwana, ni nani kama wewe? Ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu. Yesu wewe, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu. Tukuabudu Bwana,